Hello family, this is Kusekwa by the way. If you don't know me, this is the best tutor of physics in this country by the way. Okay, so leo nataka niongelee vitu vitatu vya msingi. Mwaka 2019 NECTA walitoa format mpya ya utungaji wa mtihani kwa NECTA. By the way, kama ni mwanafunzi wa physics au wa chemistry, PCM, PCB, CBG ndio unajiandaa kuingia form 5, form 6, the only best way for you to succeed, kwa sababu vitu ni vingi alafu wakati ni mchache, unatakiwa kuwa na strategy makini ambayo itakusaidia wewe kucover vitu kwa wakati mfupi na kuweza kuwa competent. Na strategy pekee unaweza kuipata ni kwa mwamba pekee, Mr. Kusekwa by the way. Sasa sikia, competence format kwa sababu imetolewa mwaka 2019 na sasa hivi ni mwaka 2024, tuna mitihani mitano tu ambayo ni template ambayo walimu na wanafunzi wanaweza wakaiga wakajua kuhusu competence. Kwa walimu wengi hawajui kuhusu competence format, lakini pia wanafunzi wengi hawajui kuhusu competence format ya examination. Kwa hii inawafanya wanafunzi wanasoma vitu ambavyo kabisa ni tofauti na wanavyokutana navyo kwenye mtihani, na ndio maana nawaambia kwamba wanakuwa shallow in deep water. Mwanafunzi anasoma, ana cover the topics, lakini anashindwa kujibu maswali yake kwenye mtihani. The problem is hajui format ya mtihani. Sasa ili tuseme kwamba huu mtihani ni competence based, unatakiwa uwe na vitu vikuu hivyo vitatu ambavyo vikikosekana kwa mwanafunzi wa physics au mwanafunzi wa chemistry, huo mtihani sio mtihani competent. Kwa hiyo unapofanya sasa hivi kwa kipindi cha kuelekea NECTA, by the way form 6, hakikisha unafanya mtihani wako ukiwa na vitu vitatu ili uzoee kujibu ndani ya hizo angle tatu. Angle ya kwanza, you should have a deep understanding. Maswali ya sasa hivi sio ya kukariri tena, ni ya kuelewa. Maanake maswali kama define, maswali kama mention hayapo tena. Manake maswali kama kwa mfano baadaye ngoja nikuoneshe utofauti na format ya zamani. Manake format ya zamani ilikuwa ni kwa mfano define au mention, lakini format ya sasa hivi ya competence based, manake mwanafunzi hatumwambii tena hivyo, tunamdefinia alafu tunamuuliza, tunamdefinia alafu tunakosesha kitu kadogo ambako tunajua kwa mwanafunzi ambaye yuko careless hawezi kuka consider kwa kaduda hata una hii definition ni correct, alafu tunamuuliza, je, hii definition ina makosa yoyote? Na kama kuna kosa can you identify them? Na kama kunaweza uka identify au je, ni kwa namna gani tuitamke ni correct way? Maanake kwa mwanafunzi yoyote hata kama ni wa form 1 anaweza akakariri akafanya mtihani wa form 6 na akajibu kama amekariri hiyo definition kama ni define, lakini kwa mwanafunzi ambaye ameelewa ndio anaweza akadistinguish akatofautiana na yule aliyekariri kwa vitu kama hivyo, maanake anaweza akaidentify the problems within that definition. Kitu cha pili tofauti na deep understanding ni real life application. Unaposoma lazima ujue hicho kitu kina applywaje. What is the application of the concept ambayo umeisoma, theory uliyoisoma inakuwaje na application. Kwa mfano, format ya kizamani kwenye hii part ya pili ingemuuliza mwanafunzi, "Can you state the Graham's law?" Au ingemwambia, "Can you state about the Archimedes principle or the law of flotation? Can you state?" Lakini sasa hivi kwa mfano naweza nikasema, "Can you explain the theme of the law that governs the flow of objects in the fluids?" Badala ya kumuuliza state the law of flotation, au badala ya kumuuliza mwanafunzi state the Graham's law, nikamwambia, "Can you give me the theme of the law that governs the spread of perfume within the room?" Umeona utofauti sasa hapo? Hiyo ni factor ya pili ya application. Kwa maana yake huyu mwanafunzi tunamtofautishaje? Maana yake huyu mwanafunzi ameelewa na anajua application ya Graham's law, sio tu kuistate. Maana kama angekuwa amekariri tu kuistate, angeshindwa kuidentify kwamba Graham's law. Kwa hapo maana yake nimeuliza swali moja ile nimepiga ndege wawili. Kwa mwanafunzi ambaye yuko competent sasa, kwa mwanafunzi ambaye yuko competent sasa ana uwezo wa kuidentify vyote, anaweza kuidentify ni law gani na inafanya application gani, maana anaweza akaistate, sio? Unanielewa? Haya, kitu cha tatu, ili tuseme huu mtihani ni competence based, maana yake huyu mwanafunzi awe na high order thinking skills, lazima awe na uwezo wa kufikiria kiundani zaidi. Kwa nini mimi naongea ninakunja hivi mguu? Kwa nini nisingeongea nimeweka speaker hapa? Kwa nini? Kwa nini nivae microphone hapa na nisiweke mguuni? Kwa nini? Do you know why? Maanake lazima huyu ajue what, how and why.
Na ajue kurelatisha why. Je, ikiwa hivi na iwe hivi, ndio tunasema what questions. Sasa kwenye vitabu vyetu angalia hapa part ya tatu. Kwa hiyo vitu vitatu ambavyo utajua kwamba huu mtihani ni competence format. Cha kwanza deep understanding, cha pili real application, na cha tatu lazima ujue kufikiria kwa undani. Sasa sikia, kuna vitabu ambavyo tumekuandalia. Najua mitihani mitano tu ambayo imeshafanyika ya competence ya NECTA. Kwa hiyo walimu wengi wanakosa template ya namna gani ya kutunga, na wanafunzi wengi wanakosa mitihani ambayo ni competent. Hata wanapofanya mitihani, kwa mfano kureview, kwenye review ina maNECTA yale ya kizamani ambayo yalikuwa hayako competent. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa anajiandaa, hebu sikia, ni yani ni sawa sawa, sijui ni sawa sawa na Aziz Ki aanze kucheza mazoezi ya kukata kiuno wakati anaenda kucheza mpira wa miguu, badala ya kufanya mazoezi ambayo ndo anatakiwa aende kuyafanyia kazi, wewe unafanya mazoezi mengine kwa ajili ya mtihani mwingine, sio? Unanielewa? Kwa hiyo tumekuandalia vitabu ambao kitabu hiki cha physics cha competence based format ina mitihani 30 na sio majibu, sio hints. Unajua kwa mfano naweza kusema 5 kujumlisha 5 ni 10, maanake hiyo nimekupa ni hint. Ila kwa nini iwe 10? Kama kuna mchoro pale naweza nikachora na umechorwa kama nini, kwa majibu yako in deep, maanake yako in competency format, namna ya kujibu in competency format. Na kama maanake umekosea probability kwamba kuna wanafunzi waoga wanakosea sana hapa hiki na hiki na hiki, maanake kila kitu kimewekwa kwa kwenye hicho kitabu cha CA, maanake kuna mitihani 30 cha kwanza, maanake mwanafunzi anakuwa na uwanja mkubwa wa kujua kuhusu competence na kufanya mitihani ambayo ni competent. Usijipime kwenye mitihani ambayo sio competent. Hilo ni kosa la kwanza kabisa wanafunzi wanalofanya, wanakuwa wanaanza kusema kwamba physics imekuwa ngumu. Physics sio ngumu, ile strategy unayotumia ni tofauti na mtihani unaoenda kufanya. Dogo, narudia, physics sio ngumu kabisa, ni mtelezo, na ndio maana wanafunzi wangu wanapata A sana, sio kwa sababu ya uchawi, strategy. Strategy folks, the strategy is everything. So cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kujua sasa hivi ni kutengeneza strategy, na strategy, mazoezi yako unafanyaje? Kwanza unafundishwa na mwalimu incompetent, hajui vitu, vitabu unavyotumia ni incompetent, vina format nyingine kabisa ya maswali, alafu mtihani unaenda kufanya ni tofauti. Kwa lazima uwe na clear strategy, best teacher by the way, alafu na wewe sasa effort yako itakuwa ni ndogo, lakini vyote hivi vya hawa alafu wewe ndio uvitumie sasa, mwanangu, utachelewa sana, utachelewa sana. Kwa hiyo kitabu cha CA by the way is the best book, kina maswali, kina mitihani 30. Kwa hiyo wewe una uwanja mkubwa wa kufanya mitihani ya kutosha, lakini pia majibu namna gani ambavyo yanatakiwa kujibiwa. Cha pili ni kitabu cha chemistry CA, cha tatu ni biology CA. Vyote hivyo vimejibiwa na geography by the way, kwa misingi hiyo mitatu ya competency format examination, bila kusahau vitabu vyetu, kwa mfano cha physical chemistry. Kama baada ya hujaangalia subtopic za kwa mfano ni pre form 5 sasa hivi, nenda uangalie kuhusu gesi, kinetics, solutions, zote hizo unafundisha for free. Kama hujasoma nenda uangalie pale videos na uelewe kuhusu hivyo. Lakini angalia kwa mfano kwenye vitabu vyetu sasa tulivyoweka maswali. Maswali tumeyagawanya kwenye part tatu. Baada ya kufanya exam, maswali na kujibu na nini, examples nyingi za kutosha by the way. Baada ya kuwa practice, angalia sasa mfano ya maswali tunaita digging deeper. Au kimeandikwa by the way na Mr. Ngaiza. Digging deeper sasa hivi tumegawanya katika hiyo format tatu ili kukuwekea katika mfumo competent. Kwa hiyo tumeangalia namna gani kumbe matatizo hata unapoenda kujibu mtihani kwa sababu ya mazoezi. Kwa hiyo kitabu chenyewe tukakimodify. Sio tena kama ilivyokuwa zamani. Maana kile digging deeper ina maswali ya aina hayo tatu. Cha kwanza, maswali ya kwanza tunaita binder questions. Basic knowledge. Manake basic knowledge, tukachukua basic na knowledge tukaunganisha, tunasema binder questions, basic knowledge. Au manake yale maswali yanakusaidia wewe kuiweka ile elimu ile ambayo umesoma sasa, umesoma notes, umefanya examples, namna yale maswali ukiyafanya yanakufanya ukumbuke kwa uharaka. Unashawahi kusoma kitu alafu unaenda kufanya mtihani ukikumbuka? Ni kwa sababu hujafanya maswali ya binder questions. Fanya maswali ambayo tumeita part A, binder questions. Ukifanya hayo usahau hiyo topic, mdogo wangu. Ukisahau niite mbwa, utanikuta hapa hapa, niite mbwa. Wale ambao hawatafanya hayo maswali, probability ya kusahau pia ni kubwa sana. Lakini B ni maswali ambayo ni real life application.
Real life applications ni maswali ambayo sasa yanakuonesha namna gani unaweza kuhusianisha na real life, na real life situation. Zile theory ambazo unazisoma zinakuwaje na application kwenye maisha. Lakini cha tatu na cha mwisho, kwa mfano kwenye organic chemistry manake zile common names au vipi? Kwa mfano chumvi manake ili tuseme real life application, badala ya kusema sodium chloride unasema table salt au vipi? Zile polymer, tunakupa polymer utengeneze structure, ila tunakutajia structure ambayo ni common name, sio tena scientific name according to IUPAC. Ya mwisho sasa, part ya mwisho mdogo wangu ni maswali ambayo tunaita hot questions. Wengi wanacheka hot, labda ni ya moto kisenga. Ah, hot ni high order thinking skills, maanake uwezo wako wa kufikiria kwa ndani. Sasa hakikisha umekipata hiki kitabu cha physical. By the way, piga namba ambazo ziko kwenye video hapo chini na utaelekezwa namna gani ya kukipata popote pale ulipo nchini. Tuna maduka Arusha, Moshi, Mwanza, wapi huku Songwe, Iringa, Mbeya, hapa Dar es Salaam ndo plenty of plenty. So make sure you DM out inside this Kusekwa ya boy. Kama hujanifollow hakikisha umefollow Instagram, TikTok and Twitter, pote natumia Bongophysics. By the way, YouTube tu ndo tofauti, natumia Tanzania Homeschooling Minister. Make sure you follow out, make sure you read out my videos because they are only videos for physics and chemistry which are competent than anything. See you, it's your boy, I'm signing out.